Siku ya jana ilikuwa ni siku nzuri kwa Ibraah kwa sababu ni siku ambayo kiukweli alikuwa anatamani ifike. Si kwa kulipa bilioni 1 peke yake bali hata kwa makubaliano tu ya mezani. Alikuwa anatamani kuwa msanii huru, na kama ulivyomsikia Harmonize kwenye baadhi ya videos ambazo amesikika akizungumza ni kwamba Ibraah alianza kumfuata yeye kwamba brother, mimi nahisi ni muda sahihi wa mimi kwenda kujisimamia. So alikuwa anatamani kuwa msanii huru kutoka Konde Gang na kuwa msanii huru Ibraah kama Ibraah mwenyewe. Sasa siku ya jana Ibraah na manager wa Konde Gang Sabra walifika Basata na wakamalizana kila kitu. And as we talking right now, Ibraah ametoa utambulisho wa yeye kama msanii wa Konde Gang kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye biography. Na Ibraah anatambulika kama msanii huru kwa sasa hivi. Kila la kheri kwa Ibraah na wote ambao wanafanya muziki wakiwa kama independent artist. Karibu sana, mimi naitwa Sarafina Jerry, binti yako wa kila siku, niko hapa kuku updates, na siku zote nimekuwa nikipewa nguvu kubwa na ya kutosha na Silent Ocean, Simba wa Bahari hawa. Ukiagiza nao haujapoteza, lakini pia anakuwa na Jizo Sound katika kuhakikisha kwamba nakukumbusha kwamba sound nzuri kila mtu ana deserve kuipata, si ndio? Sasa nikukumbushe tu kwamba Ibraah, longolongo hizi zimekuwa kama zimeenda sana, zimechukua wiki mbili. Sasa jambo lake rasmi limetamatishwa. Ibraah ni msanii huru sasa hivi, ameondoka rasmi Konde Gang na amepata uhuru wa kufanya muziki wake mwenyewe. Huyu ni nyota wa muziki wa Bongo Fleva Ibraah ambaye alikuwa chini ya lebo ya Konde Gang ambayo inamilikiwa na Harmonize. Sasa ni msanii huru na anaweza kuendelea na kazi zake za muziki kama msanii huru. Hii inafuatia makubaliano yaliyofikiwa siku ya jana kati yake na uongozi wa lebo hiyo baada ya mgogoro uliodumu kwa takriban wiki mbili, as I told you. Makubaliano hayo yamesainiwa mbele ya katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, Daktari Kedmon Mapana. Katika kikao hicho Ibraah aliambatana na mshauri wake wa biashara Bwana Msigwa, huku upande wa lebo ya Konde Gang ukiwakilishwa na wakili wao Bi Sandra. Huyu ni Sandra ambaye anakuwaga kama manager pia pale Konde Gang. Sasa kupitia makubaliano hayo, Ibraah ameruhusiwa kuendelea na kazi zake za muziki bila masharti yoyote kutokana na kutoka kwa lebo hiyo. Wameridhia kabisa kwamba kijana alikuwa wetu na amekuwa, mbawa zimekuwa, mwache apae mwenyewe. So aende kujitafutia huko. Hatua hii inatoa nafasi kubwa kwa msanii huyo kujiendeleza zaidi kisanaa kwa uhuru na ubunifu wake binafsi. Na ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Ibraah, na yeye pia ametoa utambulisho wa yeye kama msanii wa Konde Gang, ambapo pale ukipita kwenye lebo yake, I mean kwenye biography yake unaona ni musician from East Africa, Tanzania. Ameweka namba yake ya sim call, ameweka namba pale for bookings, ameweka email yake pale, lakini ameweka YouTube channel yake. So ametoa ile ambayo ilikuwa inamtambulisha kama msanii wa Konde Gang. Hongera sana kwa Ibraah, hongera sana kwa Basata, hongera sana kwa Konde Gang, kwa sababu ni maamuzi ambayo kiukweli hatukuwa tunayatarajia kutokana na vijembe ambavyo, okay, maneno ambayo walikuwa wanarushiana mtandaoni na nini. Sikutarajia kama busara za kikubwa kama hizi zitafika kwa, nilitarajia zitafika, lakini sikujua mapema hivi wiki mbili tu. Kwa sababu imekuwa ni vuta nkuvute, vuta nkuvute, lakini hatimaye imemalizika, na hongera sana kwa wote ambao wamelifanikisha hili. Nikushukuru wewe ambaye unatazama na pengine ulikuwa ni moja kati ya watu ambao waliweka kwenye maombi yao hili jambo. Unajua njia nzuri ikianza mapema, hata wanaokuja wanakuwa wamefunguliwa njia, lakini kama kungekuwa na magomvi, nipe bilioni, sina bilioni, nichangieni, tusingefika leo, hiyo bilioni ingefika lini? So ni busara za watu kadhaa ambao wamekaa na wakaamua kulisolve hili jambo kibusara. Niwashukuru sana na niseme tunajivunia nyinyi. Harmonize, Ibraah, Basata, hawa kina Sandra na wote Tunajivunia nyinyi. Endeleeni kuwa na moyo huo huo, tusongeshe gurudumu la Bongo Fleva mbele na mbele zaidi. Mimi ni binti yenu wa kila siku. Mimi ni binti yenu wa kila siku, naitwa Sarafina Jerry, ni Binto Jerry. Don't get twisted. This is how I'm doing my things. Bye.